Yapi ya kusema kuhusiana na hili, na pengine kama awali umewahi kupata taarifa zozote kuhusiana na visa vya kuavya mimba kwa njia ambazo si salama, ama kwa ujumla tu viko vipi katika eneo hilo la Bungoma?
Shukran Mwanamisi, na kupata vema kutoka hapa Bungoma, na hivi ninavyozungumza sasa niko katika kanisa iliyojulikana kama la Kianglikana la kaunti ya Bungoma, ambayo pia vile vile ni makao makuu ya askofu wa kanisa hili la Anglikana ya Dayosisi ya Bungoma. Hapa kweli nimepata fursa kuzungumza na baadhi ya wakazi hapo awali kuhusiana na swala hili, kuweza kujua zaidi kuhusiana na swala hili kwa undani. Je, wananchi walichukulia vipi kuhusu swala hili na pengine wanachangia mambo yapi? Lakini ndio tuweze kuwa sawa zaidi, niko hapa na mmoja wa wasimamizi wa kanisa la Kianglikana la Dayosisi hii ya Bungoma hapa inajulikana kama St. Crispin, ambaye ningependa tuweze kupata maoni yake kuhusiana na swala hili zima la uavyaji mimba kwa njia iliyo salama. Je, ningependa tuweze kupata fursa kwa kutoka kwake aweze kutueleza kuhusiana na swala hili. Pengine utueleze majina yako ni nani na wewe unachukulia vipi kama kanisa hili swala la uavyaji mimba kwa njia salama?
Asante. Majina yangu naitwa Mchungaji Daniel Fungo, nikiwa Administrative Secretary katika ofisi ya Askofu wa Bungoma, katika uaskofu wa Bungoma. Nachukua fursa hii kushukuru sana siku ya leo ambayo ni siku ya uafyaji wa mimba katika ulimwengu wote. Na nakumbuka Jumapili iliyopita askofu wetu wa Kianglikana wa jimbo la Bungoma alikuwa akifunza ama kuonya watu juu ya maisha, maana maisha ni kitu cha muhimu sana ambacho Mungu aliweza kutupa kama wanadamu, na akaweza kutaja vitu kadha wa kadha ambavyo vinasababisha watu kupoteza maisha. Na nakumbuka alisema ya kwamba tuko na vitu kama ajali ambayo imesababisha maisha ya watu kupotea, na hata wananchi kwa kupikana, na mwishowe uafiaji wa mimba ambao unaendelea sana katika nchi yetu ya Kenya na hata ulimwengu kwa ujumla.
Ndio ningependa kujua kwamba nyinyi kama wasimamizi wa kanisa, je, msimamo wenu kuhusiana na swala hili tunapoadhimisha siku hii leo ulimwenguni ni upi? Msimamo wenu ni upi?
Sisi msimamo wetu kama kanisa ni kwamba uafiaji wa mimba ni tendo ambalo sio mzuri, ni tendo ambalo Mungu aliweza kukataza kupitia kwa Biblia ambacho ni kitabu kitakatifu, ya kwamba maisha ni kitu cha muhimu sana katika ulimwengu huu. Kwa hivyo sisi kama kanisa tunakataa tendo hilo, sio tendo la kibiblia na sio tendo nzuri.
Lakini hapa wanazungumza kwamba wanasema kwamba ni swala ambalo pengine kama mtu ako hatarini, wasema ile kutumia mbinu salama. Je, nyinyi bado mapinga swala hilo?
Hapo kuna mambo mawili ambayo lazima tuyaangalie. Maana kuna jambo la kwanza ambalo labda mama anaweza kuwa katika hali mbaya na daktari amethibitisha kwamba akipitia katika hali ya uafiaji wa mimba ataweza kuponya maisha yake, hiyo ni sawa. Lakini tumeshuhudia mambo mengi ambapo unaona ya kwamba watu wanaafisha mimba kwa njia ya fedha, watu wanakuja wanapea daktari na daktari anaafisha mimba. Kwa hivyo sisi kama kanisa tunakataza hilo jambo. Lakini ikiwa kuna daktari amepima na akaona ya kwamba katika hali hiyo anaweza kuponya maisha ya mama na hata maisha ya mtoto, hilo ni sawa.
Kwa hivyo Mwanaisha akiwa mkazi wa kaunti ya Bungoma ambaye ni kiongozi wa kanisa hili la Kianglikana la kaunti ya Bungoma ajulikana kama Daniel Wafula Fungo, akielezea swala hili anasema kwamba wao kama kanisa vile vile wanajua kwamba kuna mambo tata ambayo yanahusiana na afya ambayo huweza kumlazimu mtu kuavya mimba kutumia njia salama, akieleza kwamba hayo yapo, wanajua kwamba yapo, na wao kama wasimamizi wa kanisa wanachukua kwa uzito mkubwa sana umuhimu ama afya ya mtu na maisha ya mtu, lakini vile vile anasema kwamba wana maoni tofauti kuhusiana na swala hilo la kuavya mimba. Mwanaisha, kama ulivyonieleza, ulikuwa uliuliza hapo awali, ni kwamba unasema kwamba watu wasemaje hapa Bungoma kuhusiana na swala hilo. Hapa Bungoma tumepata fursa kuzungumza na baadhi ya wakazi ambao wengi wao wanapinga swala hilo, kusema kwamba mtu kuavya mimba ama kulingana nao wanaona kwamba kuavya mimba ni kumaliza maisha ya mtu na haifai. Kwa hivyo so ni jambo ambalo kila mtu anashikilia msimamo tofauti kuhusiana na swala hilo, na ni jambo ambalo liko hivyo kwa sasa kwa wakati huu wa kaunti ya Bungoma. Nikizungumza, nikiripoti kutoka hapa kaunti ya Bungoma katika kanisa la Kianglikana la Dayosisi ya Bungoma, mimi ni Jimmy Simiyu.
Naam, asante sana mwanahabari wetu huyo. Bado anashika shika majina yetu. Anaitwa Jimmy Simiyu kutoka Bungoma. Asante sana kwa hayo. Kwa hivi sasa naarifiwa kwamba twende Garissa ili tuweze kupata maoni ya wakazi pia. Kwa sasa mwanahabari wetu yuko tayari, Faisal Abdurrahman, atupashe tu ni yapi ambayo wakazi wanasema. Faisal, sijui kwa sasa unazungumza na nani kuhusiana na mada na ana yapi ya kusema?
Naam, shukran sana Mwanahamisi, ulivyosema tu na nitazungumza tu na msimamizi wa Baraza Kuu la Waislamu tawi la Garissa kuhusiana na mada ambaye tunazungumzia siku ya leo ambaye ni maadhimisho ya siku ya kuavya mimba kwa njia salama. Endapo katika kaunti ya Garissa shughuli hii ama visa vingi hufanyika kwa njia ya siri. Nitaweza kuzungumza tu na Sheikh Abdi aweze kutueleza tu ni dini ya Kiislamu inasema nini kuhusiana na kuavya mimba ama utoaji wa mimba kwa wasichana wa kike. Labda utueleze dini inasemaje?
Bismillah, alhamdulillah, wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa din, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Kwa jina ni Sheikh Hassan Abdi, Baraza Kuu la Waislamu Garissa. Swali ambaye ameniuliza mwenzangu ni swali ambaye ni wazi, na dini ya Kiislamu ni dini ya amani, ni dini ambayo inahifadhi kila nafsi, si mtoto peke yake ambaye uko ndani ya tumbo ya mamake. Kutoa mimba kutoka mama, dini ya Kiislamu haikubali, haikubaliki. Ni hiyo ni kama umeua mtu. Hiyo ndio msimamo wa dini ya Kiislamu. Na dini ya Kiislamu ni dini pekee ambayo inakataa kuua kiholela nafsi zozote, binadamu au sio binadamu, nafsi zozote yoyote ambaye ina hai, nafsi ambaye katika dunia hii, kama ni binadamu, kama ni wanyama, kama ni nafsi zozote kuua kiholela, dini ya Kiislamu haikubaliki kabisa. Masala ya mimba hasa ametaja wasichana, hiyo ni haramu, ni dini ya Kiislamu haikubaliki. Mtoto ambaye yule ambaye ndani ya tumbo mamake na yule ambaye nje ambaye anaishi pengine ni mtu fulani, mtu fulani ambaye nikichukua tu mfano niseme Muhammad, Jeroge na John, Abdulqadir na Hussein, kuna siku ambayo walikuwa ndani ya tumbo ya mama yao. Kama wange siku hiyo ambayo walikuwa ndani ya mama yao, tumbo ya mama yao, kama ingetolewa, si huyu mtu sasa imepotea, angepotea, si ndio? Na leo ni mtu mzima. Ndio dini ya Kiislamu imepatia huruma na karama nafsi ya binadamu. Allah anasema katika kitabu cha Qur'ani aya hii, walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr. Na hiyo aya inaongea ni Surat Isra. Nasema Mungu amepewa karama na heshima binadamu. Binadamu yoyote ambaye wakati uko ndani ya tumbo ya mama yake na wakati ambaye ametoka, ambaye anaishi dunia, haikubaliki dini ya Kiislamu iuwe mtu kiholela. Na dini ya Kiislamu kuna vitu vitano ambayo imehifadhi. Moja ya ni kuhifadhi nafsi ya mtu, nafsi ya mtu, akili ya mtu, mali ya mtu, dini ya hiyo mtu na heshima ya hiyo mtu. Hizo vitu vitano dini ya Kiislamu imehifadhi, na yeyote ambaye itaudhi hizo vitu vitano imeharimisha. Hiyo ndio simamo ya dini ya Kiislamu, haikubaliki.
Labda nikuuliza, wakati gani kuavya mimba inakubalika katika dini ya Kiislamu?
Ni wazi nimesema hapo awali, dini ya Kiislamu haikubaliki kabisa iuawe mtu wakati ndani ya mama yake, tumbo ya mama yake, na wakati ambaye ametoka, dini ya Kiislamu imeharamisha. Lakini kuna wakati mmoja ambaye ni dharura, ni dharura. Hiyo dharura ina maana yake, na sheria dini ya Kiislamu inasema Aldharura tubihu almahdhurat, aldharura tuqaddar biqadariha. Yani dharura ni kitu ambaye imejitokeza, ambaye kuna shida fulani kwa mtu fulani, hasa pengine wewe huyu Muislamu amekosa kitu ya kukula, amekosa kitu ya kukunywa. Na dini ya Kiislamu imeharamisha mtu Muislamu akula nyama ya nguruwe au bombe au vitu vingine ambaye dini ya Kiislamu yaharamisha. Na kuna siku moja inakubalika mtu akula hiyo nguruwe, hiyo bombe au kitu ambaye dini ya Islamu imeharamisha. Ni nani? Wakati mtu amekosa kitu ingine ya kukula na kukunywa isipokuwa tu hiyo nguruwe, nyama ya hiyo nguruwe, na nafsi yake wakati huo inaanza sasa kutoka, iko hali ya hatari. Ndio sasa dini ya Kiislamu inasema wakati huo wewe ujisaidie hiyo nyama au hii kitu hiyo haramu, ili ufike bahali ambayo unaweza pata vitu ya halali ya kukula na kukunya. Sasa kama mama ambaye ina mimba na nafsi zake imeingia hali ya makhtuti na hakuna namna ingine ili akufe au itoe hiyo mtoto ambaye yuko tumbo, ndio atabata nini? Atabata nafasi ya kutembea na ya kuishi. Ambaye daktari ambaye ni daktari ya kuamini na ana dhamana kubwa sana, ahakikishe hiyo mama hali yake ni hatari sana, hawezi akiishi mpaka huyu mtoto ndani ya tumba itolewe. Ndio wakati huo ndio sasa dini ya Kiislamu inakubalika kama dharura.
Naam. Shukran sana. Huyo tu Mwanahamisi, unavyosikia tu alikuwa ni Sheikh Hassan Abdi ambaye ni msimamizi wa baraza la Kiislamu tawi la Garissa. Ameweza kutueleza kuwa dini yana yapi kuhusiana na mada ambayo tunazungumzia leo. Tutaweza tu kulikita kambi na kuzungumza na wakazi wengine ili tu kuwajuza watazamaji wetu hali ilivyo katika kaunti ya Garissa. Kwa sasa sina la ziada na kuregesha tu studioni. Mwanahamisi.
Naam, asante sana mwanahabari wetu huyo Faisal Abdurrahman akiwa na kiongozi wa dini ya Kiislamu.